Tony Kapola, rekebisha maneno haya uliyozungumza wakati wa ufunguzi wa hema la Mwamposa, na kama huwezi kuyarekebisha, acha tukurekebishe. Naamini kabisa kwa upendo utajua ulihitaji kuyarekebisha before. Acha tusikilize kidogo, na baada ya hapo nirudi ni kuonyeshe ilivyopaswa kuyarekebisha.
Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu ulioko hapa, Mheshimiwa Rais na watumishi wa Mungu wote mliokuwepo hapa na mnaotufuatilia, huwezi kumdanganya mtu muda mrefu. Hii kazi haijakaa hapa mwaka mmoja. Na uongo mkubwa ambao mtu anaweza akajipa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwezi kuniambia hawa watu wote wamejidanganya kuja hapa. Hii ni ishara ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika hapa.
Umesema kwamba kazi hii ipo zaidi ya mwaka na kwamba ungekuwa ni uongo basi ingeshajulikana. Hii kauli umemwiga ama aliwahi kuitumia hata Chalamila, akasema jamani, hivi nani anayeweza kudanganya watu wote hawa? Nataka ifahamike kwamba mkusanyiko wa watu wengi hauashiri kazi hiyo ni ya Mungu. Kama ndivyo basi nadhani Diamond ni mtumishi mkubwa wa Mungu, anawapeleka watu mbinguni, inawezekana kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu Diamond ni kama ana mvuto, ni kama ana mvuto kuliko hata Mwamposa kwa sura kama hiyo. Inawezekana mpira utapeleka watu mbinguni wengi sana, kwa sababu kama kila mkusanyiko mkubwa wa watu, hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa nataka uelewe vizuri Tony Kapola na mwingine yoyote ambaye wakati mwingine vitu kama hivi huwa vinawaweua, unaanza kuhisi ni ujiko, unahisi ni maisha. Lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Kipimo cha hii ni kazi ya Mungu. Mungu ni matendo mema. Namna mhubiri anavyoweza kuwafanya watu watende mema, waache utekaji, waache uuaji, waache ufisadi, waache rushwa, waache ujambazi. Moja kwa moja hapo wewe una qualify kwamba hicho unachokifanya hapo ni kazi ya Mungu. Otherwise vimambo vinaweza vikafanyika kiuganga uganga. Yani huwezi ukasema kwa sababu mganga huyu ana ushawishi mkubwa, basi huyu mganga ni mtumishi wa Mungu, huyu mganga ametoka kwa Mungu. Vya uganga uganga tu, kwamba pengine leo mlitangaza, ndugu yenu Mwamposa alitangaza leo watu watachovya mafuta kwenye miguu ili wawe na migusu ya shaba, si na nini. Yani mtu inatakiwa aache mabaya, inatosha. Aache umalaya, inatosha. Aache wizi, aache ufisadi, aache utekaji, aache uuaji. Hakuna wokovu kwa mwingine yeyote. Wokovu katika Yesu Kristo. Yesu Kristo ni matendo mema, sio maneno, sio porojo za mdomoni, kwamba kwa jina la Yesu tunamtangaza Yesu. Kutangaza Yesu ni tunatangaza mema, tunapinga mabaya, na wabaya tunawatenga na mji wa Bwana, na wabaya hatukubali hata kula nao. Ndo Wakorinto wa kwanza sura 5. Kumtangaza Yesu sio kutangaza katuni fulani cha Ulaya. Kutangaza Yesu ni kutangaza matendo mema na kupinga mabaya na kupinga matabaka na kutangaza usawa na kuonyesha watu usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Huyo ndo alikuwa Yesu. Yesu alileta lifestyle. Hilo jambo la kwanza nimetaka urekebishe ama tukurekebishe, hata kama hauwezi ukaona impact na nguvu ya tunaokurekebisha. Kaona tu sawa, haina shida, tunakurekebisha wewe, tunakutumia wewe kama tunavyomtumia Petro, Paulo, Elia, Nebukadneza na mwingine kuwafundishia watu mambo mengine. Kwa hiyo tunakurekebisha wewe ni kivuli cha maelfu ya watu ambao wanaweza wakawa na mtazamo sahihi juu ya lugha hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo, ya kwamba hauwezi kaipima kwamba kazi hii ni ya Mungu kwa sababu ya umati mkubwa uliohudhuria muda mrefu. Diamond amekuwa akivutia watu siku nyingi sana. Mpira umekuwa ukivutia watu siku nyingi sana. Kuna waganga huvutia watu siku nyingi sana. Huwezi ukaipima kwamba ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, Biblia inasema wapate mtawatambua kwa matunda yao, kwa matendo yao. Kazi ya Mungu ni matunda, ni matendo, wala sio wingi wa watu kwa muda gani. Jambo la pili ambalo jirekebishe, kama sivyo tukurekebishe. Tony Kapola, ulichokifanya hapo, dressing yako umefanya ni kama malaya malaya ambao kanisani wanaweza wakavaa akina dada malaya malaya. Kanisani wanaweza wakavaa kisuruali kimebana au kisketi kifupi, lakini akienda msibani ama kwa wakwe anavaa nguo zilizostiri. Tony Kapola, kama imani ni uholela, ni chochote, hakuna nidhamu, hapo ungenipigia t-shirt na jeans brother. Ungepiga t-shirt na jeans hapo mbele ya rais. Lakini rais anastahili adabu kuliko watu wa Mungu, kuliko kanisa la Mungu, kuliko kanisani. Mbona hapo umejaribu kupigilia vile ambavyo wazungu wamewaambia ni kuwa smart? Anyway, nilikuwa nawasalimia tu. Naamini watu wa Mungu wanahitaji heshima zaidi. Kanisa la Mungu, mahali anapotajwa Mungu panahitaji heshima zaidi kuliko kwenye nyumba za wafalme au walipo wafalme. Na kama mfalme huyo unamheshimu kwa kiwango hicho na kuwa na adabu ya uvaaji, yavaa vijinsi vichafu vichafu na vitisheti visivyoeleweka, basi hata huko nako tajataja Mungu bila kujalishi una nia gani na makusudi gani na biashara gani na malengo gani, basi vaa kwa adabu brother, inatosha. Naamini kuna mtu utajua ikupasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka kumhifadhi sifa, na ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, na ni ile sauti ya mtu aliyekuwa akilia akitokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate pumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki, mwamuzi wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.